Tuandaa kuwa ni watu wa kupenda dunia, kuwa ni watu wa tamaa, kuwa ni watu wa roho, kuwa ni watu wa bakhili, kuwa ni watu wanaojipenda, umimi, ubinafsi. Ndio dunia hiyo, mimi mimi, ndio dunia, kila kitu unapenda kwa ajili yake. Lakini Qur'ani urithi wake unamwambia wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Tunawaandaa wasome wapate kuwa matajiri, wasome wapate kuwa watawala, hali ya kuwa tunauona utawala kila sehemu, tawala katika nchi za Kiislamu, tawala katika nchi za kikafiri, zimekuwa ni tawala za dhulma na uonevu, hakuna haki, mtu anaogopa kwenda mahakamani. Wewe unamfundisha mwanao ajifunze au awe hakimu. Mawakili wanawatetea madhalimu kwa vyovyote vile, mradi wana pesa. Wewe unamfundisha mwanao aende kutetea mtu dhalimu, amtetee ashinde, apate kushinda, mradi kapokea pesa. Haya ndio masomo ambayo tunaoandaa, ndio urithi tunaowarithisha. Ukimwona mwanao ni mchangamfu katika hali kama